Sina sababu ya kurudia yaliyosemwa na pande zote mbili kwa sababu ninatolea maamuzi hapa hapa. Mawasilisho yote yamesemwa. Nianze na hoja ya kwanza. Hakuna ubishi kwamba mshtakiwa alipoingia tu ametoa maneno ambayo wakili wa utetezi ameyarudia kwa ufasaha, wakili Peter Kibatala, kwa kusema mshtakiwa alitamka no reform no election. Kifungu cha 6 cha sheria ya mahakama ya mahakimu, kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha the Magistrates Courts Act kinasema mahakama inakuwa kamili pale ambapo anapokuwepo hakimu. Narejea kama ilivyosema, subject to the provisions of section 7,
Hiyo mic basi nakuletea hiyo nyingine ukaichukua uniletee.
the Magistrates Court shall be duly constituted when held by a single magistrate in chair in the case of a court of resident magistrate, a resident magistrate.
Hiyo hiyo tushazima. Unasikia hiyo iweke hapa.
Kwa hiyo mahakama inakuwa kamili pale ambapo anakuwepo hakimu mkazi katika mahakama ya hakimu mkazi, na katika mahakama ya wilaya mahakama inakuwa kamili pale anapokuwepo hakimu mkazi wa wilaya, na mahakama ya mwanzo vivyo hivyo. Kifungu cha 6 kinasema hivyo. Kwa hivyo niseme kwamba hakimu alipokwisha fika mahakamani akakaa, mahakama ilikuwa imekamilika bila kujali upande wote haupo au upo. Kwa hivyo nihitimishe kwa kusema kwamba maneno ambayo yamesemwa na mshtakiwa yalikuwa sio sahihi, kwa sababu tayari mahakama ilikuwa duly constituted, ilikuwa imekaa. Kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mahakama ya mahakimu inasema hivyo. Kwa hivyo hilo halikuwa sahihi. Na itoshe, si hivyo tu, na hata walioitikia hawakuwa sahihi, kwa sababu baada ya mahakama tu kukaa, anayeongoza mahakama ni hakimu. Hakuna mwingine ambaye anapaswa kuongea isipokuwa mahakama, kwa maana ya hakimu. Kwa hiyo kilichofanyika sio sahihi, na natoa onyo sio tu kwa mshtakiwa na mwingine yoyote yule ambaye yumo kwenye mahakama hii ya wazi, kuto kutamka neno lolote isipokuwa kwa amri ya mahakama. Maafisa wa mahakama, kwa maana ya mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea, mnapaswa kulisimamia hili, kwa sababu nyie ndio nguzo ya mahakama kuisaidia mahakama kufikia kwenye haki. Mahakama inazidi kusisitiza, mnapaswa kuongozwa na sheria na sio miemko. Si sahihi kusema yale yaliyotokea ni kwa sababu mshtakiwa alichelewa kuingia. Sio sahihi. Na niseme jingine kwa mwongozo kwa pande zote mbili. Kwa kuwa mahakama inakuwa duly constituted pale anapokuwepo hakimu, basi shauri linaanza kuitwa pale ambapo mahakama imeketi. Hivyo basi hata tarehe ijayo mahakama hii itakapokaa ndipo shauri liitwe, ijulikane shauri gani limeitwa, ndipo mshtakiwa aitwe kama itakuwa ni shauri ambalo linamhusu mshtakiwa husika na sio vinginevyo.